Mziki wa Tanzania sisi kitu ambacho kina, unajua sisi hatuna kitu cha kuofa nje. Hatuna kitu cha kuofa kama vile sisi tuna Bongo Flava, wa South Africa wana piano, wa Congo wana bolingo, unajua zile. Sisi wana tuna Bongo Flava na Bongo Flava yetu sisi bado yani bado sio tuseme kama Afrobeat wa Nigeria. Ya mapiano, yani sisi tunaimba mapiano, yani tuseme kama Simba vile Komasava, yani yes, tumechukua biti la piano ndio limetupeleka sisi duniani. Hata Nigerians sasa hivi pia hawafanyi sana vizuri kutokana na piano. Kwa wao ili wafanye vizuri ndio unaona hata wakina Rema, wakina Asake sijui lazima waimbe piano wao ndo wafike. Kwa hiyo kuna namna moja au nyingine, kwa sababu tunaenda na maudhui ya mziki ndio inatufanya na sisi tusogee sehemu, lakini tukisema tustiki sehemu moja tu, kama Americans sasa hivi kidogo wamerudi chini kwa sababu wao wanastiki tu na R&B, wanastiki na hip hop yao. Kwa hiyo tukisema twende na mziki unavyotaka ndo kidogo tunaweza tukasogea.
Okay. So far mwaka jana ni wimbo gani hasa wa Tanzania ambao umeuona umefanya vizuri sana kwa nje? Kwa kweli.
Mwaka jana nani Single Again ilifanya vizuri na pia nilikuwa ni namna ya piano.
Yeah, Harmonize.
Kuna miziki inaingia ingia kidogo, hata nikisafiri na nini wanauliza, lakini nawaambia kuna nyimbo ambayo huwezi ukaiulizia. Kuna nyimbo ambayo unaweza ukaiulizia. Kwa hiyo ukiona nyimbo umeiulizia maana yake haijafanya vizuri sehemu yoyote.
Yeah, sure.
Ukiona nyimbo umefika tu Rwanda umeikuta, ukiona tu nyimbo umeenda sehemu umeikuta, ni nyimbo ambayo inafanya vizuri.
Yeah. So far unaipima vipi nyimbo kuwa bora? Nilikuona juzi kuna page fulani kwa zinaandika Shu na Single Again, kwa maana nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana kwa mwaka jana kwenye platform tofauti tofauti. Ukitaja kwenye challenge Shu nadhani inawezekana na challenge nyingi sana, lakini kwenye numbers Single Again pia inawezekana imetisha kidogo. Kwenye hili nyimbo bora unaionaje sasa? Hii ni nyimbo imeenda sana kwa kuona, unaangalia vipi?
Shu ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana kwa sababu pia ina challenge, yani ina dance. Single Again ni nyimbo ambayo sidhani kama ina challenge, haina challenge, lakini ni nyimbo ambayo ni nzuri, ina utaratibu, ni soul, piano soul. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo zimeenda zote kwa pamoja, hii moja inasikilizwa, hii moja inachezwa. Single Again ukipiga club lazima utapiga mwanzoni mwa wewe kuanza kupiga. Lakini Shu ni nyimbo ambayo lazima upige wakati unataka sasa kuamsha saa 9, saa 10, wakati unakaribia kufunga. Nikitoa mfano, Diamond kaja kuhit kwenye mziki wake kwa sababu kaja na kucheza. Yaani Diamond anacheza ndio maana amehit. Bolingo zilikuja kufanya vizuri kwa sababu zina dance ndani yake. Piano zimefanya vizuri kwa sababu zina dance ndani yake. Ukiangalia kila aina ya mziki ambao una dance ndani lazima ufanye vizuri. Na kila msanii ambaye ana dance lazima afanye vizuri. Burna Boy anacheza ndio maana anafanya vizuri. Asake amekuja muona bora naye acheze ndio maana anafanya vizuri. Rema ameanza kucheza ndio maana anafanya vizuri. Wakina Wizkid na Davido ni wasanii ambao wana vipaji, wanatoa nyimbo nzuri, tutazisikiliza tu. Lakini sio kama Asake alivyokuja tu ndani ya miaka miwili kafanya vizuri. Burna Boy anafanya show kila saa kwa sababu pia ana dance. Kwa hiyo ukiweka tofauti ya Single Again na Shu, Shu imebakia hata kwa sasa hivi lazima utapiga kwa Masava, utapiga na Shu. Kwa sababu ni nyimbo ambazo zote zina speed na ni nyimbo ambazo zina dance.
Shu unaona tu ndio nyimbo yako bora kwa mwaka jana.
Nimesema zote mbili.
Ya zote mbili.
Nimesema Single Again, nimesema na actually umesema nje.
Yeah.
Nje lazima uzikute hizo.
Okay, sawa sawa.
Kwenye topic hiyo hiyo, nadhani jana wakati kwa BASATA Chidi Benz alizungumza kwamba hatuna msanii wa kimataifa kwa mujibu wa muziki yetu. Atakuwa sahihi kwenye engo hiyo wakati ushaenda kimataifa sana na ushaona the way muziki wetu unapenya huko?
Mimi sikumsikia au labda sikufuatilia na sijajua kamaanisha nini. Ukisema kwa muziki wetu, sisi muziki wetu ni Bongo Flava au muziki wetu labda ni muziki wetu ni sijui niseme ni bolingo au niseme ni muziki wetu wa aina gani. Lakini kwa msanii wa kimataifa watu wote tunajua msanii wa kimataifa tunaye ambaye ni Diamond Platnumz. Wapo wengine ambao ukienda unawasikiliza kama nilivyosema Harmonize yupo kama sasa hivi anatua huko. Nani Jaiva anafanya vizuri wapi? Anafanya vizuri Nigeria kwenye Shazam.
Yeah, sure.
Mario ukienda unamkuta Rwanda, Uganda, wapi, Burundi, ukienda unakuta kwenye radio. Hata ukienda nchi zingine already unakuta nyimbo za Mario zinapigwa, lakini labda kwa sababu ya fahamu au hatuna investment ya kusema kwamba bwana sasa hivi inatakiwa Mario aende Rwanda au inatakiwa Mario sasa hivi aende Korea akajitangaza zaidi. Lakini tunapambana, tunafanya vizuri, yeah, taratibu.
Sasa mimi naomba tumalize na hii hapa pia.
Tumalize la mwisho hili.
Kutokana na sasa hivi kumekuwa na swala la BASATA kuzuia pia masuala ya ngoma za wasanii na nini. Kwa kama DJ kwa namna pia maadili yanakuwa na kuzuia kupiga ngoma fulani kwa mujibu wa maudhui aliyokuwa labda ya harusi na nini.
Wakati ni vibe pia.
Nadhani hata nje wanatengenezaga clip.
First of all, kwanza mi ningependa kusema nafasi kama hii ni nafasi ambayo ya kipekee sana na nadhani ni ubunifu wa kupongezwa kwa Matutu. Wimbo wake so far unafanya vizuri sana. Yeah, lakini pia wimbo wa Juluka ukiangalia hata nje ya nchi, kwa mfano Nigeria, kwenye Shazam ulienda mpaka nafasi ya 3. Kwa hiyo ni wimbo ambao watu wanatamani kuusikiliza, kuufuatilia kwa sababu ni wimbo ambao una vibe. Na Shazam mpaka mtu kaenda kuushazam tena kwenye nchi kama Nigeria ambayo ni soko gumu, maana yake ngoma ni kali. So hii yote inaonyesha ni jinsi gani wimbo kwanza ni mzuri na ni wimbo ambao una vibe, unachezeka, yani sio wimbo mgumu, alafu unahitaji tu ubunifu.
Yeah.
Cha msingi kwa presenters kama ambavyo umesema, nadhani hii ni sehemu nyingine nzuri ya kila presenter naye kuonesha ubunifu wake namna gani anaweza akaongea akaupamba, kwa sababu ndo kazi yetu ambayo tunaifanya kila siku.
Yeah. That's true. That's true.
And then hizo challenges zifanyike. Cha msingi ni kufollow account ya Matutu Nyabange, lakini kingine ukiweka clip yako hizo tano, hakikisha una collaborate Matutu_Nyabange, of course Baba Levo.
Matutu. Yes. Yeah.
Lakini kingine usisahau kuweka ile hashtag ya Juluka Challenge, ili sasa mtu akienda hata kwenye mtandao ni rahisi kuja kufuatilia, kwa sababu pia unafahamu tunapishana masaa, tunapishana muda, na sometimes mtu anaweza kawa busy, labda umemcollaborate yes, lakini kuja kuiona ikachukua muda.
Yeah. Yes. Kukuiona.
Na ukienda kwenye hashtag ni rahisi kuangalia clip ngapi zimepostiwa na ipi ambayo imefanya vizuri zaidi.
Imetenda yeah, that's true.
So usisahau kuweka hiyo hashtag ya Juluka Challenge.
Juluka Challenge.
Na kingine, nafasi kama hizi zinatokea mara chache sana. Nadhani huu ndo kama ubunifu wa kwanza mi kuona like presenters pia na wenyewe wanajaliwa, sababu katikati challenge nyingi zimekuwa zikifanyika na dancers tu, lakini this time unaona ni DJs wanakuwa included, presenters wanakuwa included, which is ni kitu kikubwa, lakini ile kwenda kuwafikia mashabiki na yenyewe ilikuwa haipo.
Yeah. Yeah. Yeah.
This time challenge hadi mashabiki pia inawahusu.
Mashabiki wenyewe wanaokota.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, na nadhani watu wasichoke, wafanye clip nyingi.
Yeah.
Afu hizo tano unajua ni clip chache sana, eh?
Yeah.
Yaani kwa sababu siku hizi mambo ya mtandao, bando na nini ni rahisi.
Yeah, yani ni mambo mengi
Kwa hiyo mimi nadhani hizo tano zinatosha kabisa.
zinatosha.
So cha msingi presenters, DJs, dancers, mashabiki wote, nafasi ndio hii hapa. Juluka Challenge ishazinduliwa rasmi, watu wapige mawe.
Haya. Nadhani ndugu zangu waandishi wa habari, kwa namna moja au nyingine tunakubaliana kwamba Juluka Challenge is on right now. Sasa kuna watu wakasema, sasa mbona kama hii hela kama Baba Levo anataka kuigawa tu kwa mashabiki, anataka kuigawa kwa presenter, DJ na madensa. Online TV, watu wa online TV tunajua kwamba mnafanya kazi kubwa sana ya kupromote ngoma. Juluka Challenge haijawaacha watu wa online TV. Sasa nyie kazi pekee mnatakiwa kuifanya, cha kwanza, hizi challenge zote ambazo tutakuwa tuna post, watu watakuwa na post zinashindanishwa, mzipeleke pia kwenye